Subscribe Mwananchi Digital.
Raia mwenye asili ya China anayeendesha mchezo wa bahati nasibu jijini Mwanza ambaye ni supervisor kampuni ya JX Betting ahukumiwa kifungo cha miaka 3 au faini ya shilingi 800,000 baada ya kukutwa na makosa ya rushwa. Mtuhumiwa huyo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Ilemela Julai 6 na TAKUKURU baada ya kukamatwa Julai 2 katika eneo la Kailo Hotel Kirumba akitoa rushwa kwa afisa mtendaji wa mtaa wa California kata ya Nyegezi Dickson Mapunda. Akizungumza wakati akimpeleka mtuhumiwa huyo mahakamani, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Daudi Ndyamukama amesema mtuhumiwa huyo alishawishi kutoa rushwa hiyo ili arejeshewe mashine yake iliyokamatwa kwa kuendesha bila kibali cha kuendesha mchezo huo na kuendesha nje ya muda uliopangwa na serikali na kuwahusisha watoto wa chini ya umri wa miaka 18 katika bahati nasibu hiyo.
Ya leo inahusu raia wa China mmoja ambaye ametiwa mbaroni kwa makosa ya rushwa. Ni kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza imemkamata raia wa China anayeitwa Sheng Bing Ling mwenye miaka 40 kwa kosa la kushawishi na kutoa rushwa kiasi cha shilingi 100,000, ambapo ni kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza B cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Raia huyo wa China ambaye ni msimamizi au supervisor wa kampuni ya JX Betting inayojishughulisha na michezo ya bahati nasibu kwa kutumia mashine maalum alishawishi na kutoa rushwa shilingi 100,000 kwa afisa mtendaji wa mtaa wa California Nyegezi, na jina lake tunalihifadhi, ili aweze kumrejeshea mashine yake ya kucheza mchezo wa bahati nasibu. Uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza ulibaini kwamba Mchina huyo alishawishi na kutoa rushwa baada ya mashine yake moja ya kuchezesha kamari bahati nasibu au betting kukamatwa kwa makosa yafuatayo. Kwanza, kutokuwa na kibali cha kuchezesha bahati nasibu. Pili, kuchezesha bahati nasibu nje ya muda uliopangwa na serikali, na kosa jingine ni kuwahusisha watoto wa chini ya umri wa miaka 18 katika mchezo huo. Mashine hiyo ilikamatwa mwanzoni wa mwezi Juni mwaka 2020 katika maeneo ya Nyegezi, California na kupelekwa katika kituo cha polisi Nyegezi. Hata hivyo, Mchina huyo alipokuwa akitakiwa kufika kituoni kutoa maelezo kuhusiana na kosa hilo, hakuweza kutii amri hiyo na badala yake alipiga simu na kumshawishi afisa mtendaji apokee rushwa ili amrejeshee mashine yake. Baada ya TAKUKURU mkoa wa Mwanza kupokea taarifa hii, ilifanya uchunguzi na tukajiridhisha kwamba uwepo wa vitendo vya rushwa katika swala hilo. Baada ya hapo, tuliandaa mtego ambapo ulifanyika mnamo tarehe 2 Julai mwaka 2020 na Mchina huyo alikamatwa na maafisa TAKUKURU katika eneo la hoteli ya La Cairo, eneo la Kirumba, wakati anatoa rushwa shilingi 100,000 kwa afisa mtendaji huyo wa serikali. Bwana Sheng Bing Ling anafanya kazi hii ya kuchezesha mchezo huu wa bahati nasibu katika maeneo mbalimbali mjini na vijijini katika mkoa wa Mwanza. Uchunguzi wa tuhuma hii umekamilika na leo tarehe 6 Julai mwaka 2020 mtuhumiwa atafikishwa mahakamani ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Aidha, tunapongeza mtumishi huyu, yani afisa mtendaji, ambaye amekuwa mzalendo kwa kutoa taarifa ya hiki kitendo cha rushwa. Ametimiza wajibu wake kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa.
Baada ya kupelekwa mahakamani, mtuhumiwa huyo akasomewa mashtaka na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Dorothea Kinyonto ambaye alikiri kutenda kosa hilo, na hakimu wa wilaya ya Ilemela Besisadia Sivolike akatoa hukumu hiyo na mtuhumiwa kulipa faini hiyo na kuachiwa huru.
Subscribe Mwananchi Digital.